Inamhusisha Mathias Walichupa, kijana ambaye anafanya vizuri katika kiwanda chetu cha gospel, na hivi karibuni ametoa hit song inaitwa Amen. Ili wimbo uweze kuwa hit song, kuna namna gani ambavyo mwimbaji anapaswa kufanya? Kuna mambo makuu mawili ambayo leo anayaweka wazi ndani ya Church Breakfast. Mathias Walichupa.
Kwa upande wangu mimi sasa ninafikiri maandalizi ya pande zote mbili. Kuna upande ambao mtu kama artist anapata nafasi ya kujiandaa kutengeneza kazi. Katika upande huo anakuwa na nafasi ya kujua kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya. Kuna vitu ambavyo ni general, kwa mfano ku maintain ubora wa kazi kwenye production ya audio na video inaweza ikachangia message aliyonayo kuweza kuwa na mvuto wa watu kusikia na ikaweza kuwafikia watu wengi zaidi na ikapelekea hiyo nyimbo hata kama ilikuwa hit kweli iwe hit kweli, kwa sababu wakati mwingine kuna watu wanaweza akapata message nzuri akapata mafunuo mazuri, lakini akawa na presentation mbaya katika kutengeneza kazi, akajikuta kwamba anakosa kuwasilisha ule ujumbe ambao Mungu amempatia kwa watu ambao wanamsikiliza. Kwa hiyo kuna pointi ambayo mtu kama mwimbaji anakuwa ana nafasi ya kuwa na maandalizi bora ili kuweza kufanya kazi yake kuwa nzuri, lakini kuna nafasi ambayo ni ya Mungu. Sasa yeye huwaga anasimama kukifanya kile kitu kitimie vile sawa sawa ambavyo alipanga. Kwa hiyo Mungu anakupa ujumbe, lakini swala la kwenda kufanya presentation ni swala la kwako wewe. Mungu anakupa ujumbe, lakini swala la kwenda kuwasilisha ni swala la kwako wewe. Utawasilisha vipi? Utawasilisha katika ubora wa quality nzuri au utawasilisha katika ubora wa quality mbaya? Utawasilisha katika mpangilio mzuri wa maneno, utawasilisha katika mpangilio mbaya wa maneno, utawasilisha katika njia nzuri za uimbaji au utawasilisha katika njia mbaya, utawasilisha katika staili husika inayotakiwa kulingana na ujumbe uliobeba au utawasilisha katika staili ambayo haihusiani na ujumbe uliobeba. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa ambayo sisi pia kama maproducer tunasimama kwenye upande mkubwa kutaka kuwashauri pia waimbaji wanapokuwa wanakuja studio kuweza kuangalia amebeba wazo gani na kuona namna gani ambavyo mnaweza mkalipresent katika audience ili kwamba liweze kupokelewa kwa uzuri zaidi. Kuna wakati mtu anakuja na wazo zuri, lakini anapokuwa analipresent kwa watu linapokelewa vibaya kwa sababu analipresent katika picha ambayo sio sahihi. Anapewa wimbo wa maombi, anapresent kwenye sebene, inakuwa ni changamoto. Watu badala ya kusikiza anachokisema wanaanza kuna nili kucheza. Yeah. Kwa hiyo it depend, kila nyimbo ina namna ambavyo inafanyiwa maandalizi kwa kiroho, lakini pia kimwili, lakini pia katika namna katika means ya production zaidi ili kuweza kupata kazi bora zaidi. Na hiyo ndio kazi ambayo pia sisi tunaifanya Winners Voice, kuhakikisha kwamba kila mteja anapokuwa anataka kufanya kazi anakuwa na uhakika kupata kazi ambayo ni bora zaidi.
Maandalizi ya mwimbaji, maandalizi binafsi ni ya muhimu sana kuweza kufanya wimbo kuwa hit, lakini pia ubunifu wa hali ya juu, bila kusahau kumshirikisha Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye ambaye anakuwa anatengeneza nafasi hiyo ya wimbo wako kuweza kuwa hit kwa ukubwa zaidi na zaidi. Mathias Walichupa ni mwimbaji lakini pia ni producer, amezungumza kitaalamu zaidi.